Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, hali ya hatari imeripotiwa kufuatia vita vinavyoendelea baina ya jamii mbili. Mapigano hayo yalianza siku ya Alhamisi, yanaripotiwa kuendelea huku mamia ya nyumba zikichomwa moto. Tayari watu wanne wameripotiwa kuuawa. Halmashauri ya usalama wa barabarani NTSA imesema kuwa iko tayari kuzindua nambari mpya za usajili wa magari, ambapo wamiliki wa magari watahitajika kubadilisha nambari za usajili walizonazo sasa ili kupata sajili mpya. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri hiyo Francis Meja amesema kuwa sajili hizo mpya zimewekwa nembo za kiusalama ambazo zitawasaidia maafisa wa usalama kutambua nambari gushi za usajili kwa njia ya kielektroniki. Hata hivyo, kesi iliyowasilishwa mahakamani kupinga kuanzishwa kwa mfumo huo bado haijaamuliwa. Na hatimaye mwili wa mwanamke mwenye umri wa miaka 86 aliyesombwa na maporomoko ya ardhi zaidi ya wiki mbili zilizopita katika kijiji za Garika, kaunti ya Murang'a umepatikana. Maporomoko hayo yaliathiri kijiji hicho na kupelekea wenyeji kulazimika kuhama makwao hadi maeneo mengine. Victor Kenani, Citizen Nipashe.